Zanzibar maisha bora, maisha bora ye. Zanzibar ya ng'ara.
Napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana mahali hapa leo tukaweza kutembea matembezi yetu haya ya Mariam Mwinyi Marathon kwa salama na amani. Pili, ni washukuruni nyote mliofika hapa kwa lengo la kuunga mkono zoezi hili ambalo ni muhimu sana kwa maslahi ya jamii yetu. Nasema asanteni sana, mmejitokeza kwa wingi leo, mmenifuta jasho, nimefurahi sana. Lengo la matembezi haya ya Mariam Mwinyi Marathon ni kuzindua program maalum ndani ya taasisi yetu inayojulikana kwa jina la Afya Bora Maisha Bora, inayojumuisha uwepo wa kambi ya matibabu ya bure kwa wananchi wote wa Zanzibar. Ni wazi kabisa kwamba kampeni hii itatusaidia kuwafikia wananchi wengi, kufahamu hali yao ya kiafya na kujijengea tabia ya kupima afya zao kila wakati ili kupunguza mzigo wa gharama za matibabu pale ugonjwa unapogundulika mapema. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nichukue nafasi hii kuwapongeza Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Zanzibar Maisha Bora Foundation na Afya Check kwa kujipanga kutoa huduma katika kambi hii ya matibabu kwa siku tatu kuinufaisha jamii yetu, si tu kuwa na afya njema bali pia kuongeza tija na kasi ya maendeleo ya jamii, ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Niwaombe sana popote pale tulipo tujitokeze, tuje tupime afya zetu. Huwa naongea mara nyingi swala hili kwamba kuna watu huwa ni waoga, wanaogopa kufahamu afya yao, wanaogopa kupima. Naomba mjitokeze, mpime. Unapofahamu afya yako, na mara nyingi katika swala zima kama hili la kufanya tu uchunguzi, utagundua matatizo ambayo ukiyagundua mapema yanatibika. Tunaogopa sana ugonjwa wa kansa, lakini kansa kwa wengi walioweza kuigundua kansa ikiwa changa, katika wakati wanafanya tu labda check up zao za kawaida, wamefanikiwa na wamepona. Tusiogope wananchi, tujitokeze kwa wingi. Ndiyo njia pekee ya kuhakikisha afya yako iko salama. Na niseme afya yako ndiyo mtaji wako wa kwanza na wala si pesa.
Zanzibar Maisha Bora Foundation. Zanzibar tuchape kazi, fursa ni yetu. Kina mama tutapewa elimu ya mambo ya lishe, kuokoa watoto wa chini ya miaka 5. Udumavu sasa basi hauna nafasi. Mariam Mwinyi kaleta suluhu. Zanzibar maisha bora, maisha bora ye. Zanzibar ya